Nafikiri sio kwamba tumeshindwa kufunga goli, lakini ni aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nazo, sio kwamba zinakuwa ni timu mbaya, ni timu nzuri na wenyewe wanakuwa wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo kufunga ni kitu kingine. Tunashukuru Mungu, mechi zote tumeanza salama na tumemaliza salama mpaka sasa hivi umeona tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ndio.
Matokeo haya yanaakisi nini kuelekea msimu ujao?
Matokeo haya si yanatupa kwanza moyo, pia anawapa moyo sana wa mashabiki pamoja na benchi la ufundi, hata viongozi pia, kuhakikisha kwamba kuona kweli si vijana wao tunapambana vizuri na msimu ujao tutafanya makubwa zaidi.
Miongoni mwa maeneo ambayo kumekuwa kuna maingizo mapya mengi ni kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Wewe kama mchezaji ambaye ulikuwa kutoka msimu uliopita na wachezaji wapya wameongezeka wengi, unazungumza nini na wachezaji wapya katika kuelekea mechi ngumu kama hizi ambazo mmetoka kuzicheza?
Mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wote tunaweza na ushindani ni mkubwa na ushindani ni mzuri pia. Changamoto hizi zinatufanya kila mchezaji kupambana kwa hali ya nguvu, kupambana kwa hali ya nguvu kuweza kupata nafasi.
Tumesaliwa na dakika 5 tuweze kukamilisha zoezi la mahojiano.
Kwa hiyo changamoto ipo, lakini ni muhimu zaidi kwenye kazi. Bila changamoto huwezi kutoboa.
Performance yako sasa hivi Kibu Denis imekuwa ni kubwa. Tupe siri ya mafanikio yako jua hili.
Mazoezi tu. Mazoezi na kuconcentrate na kile ambacho unakwenda kukifanya. Basi.
Hongera kocha, nakuamini sana.